Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Lengo ni kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uwe napata ukweli na uhakika wa yote yanayoendelea kwenye uwanja wa mapambano kati ya M23 waasi kutoka Rwanda na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni yao kutoka maeneo mbalimbali kupitia namba zetu zilizoko kwenye video hii, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Lubumbashi, Tanzania, Kigoma na Dar es Salaam, pia Kanada, USA, Australia na maeneo mengine. Endeleeni kutuandikia na kutujuza mnatufuata mkiwa wapi, na maoni yako yatasomwa kwa kipindi kitachofuata. Hii ni AC Company TV. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono wazalendo katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23 kwa kutoa msaada wa aina yoyote. Mungu awabariki. Na hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo na muda kama na huu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Barabara mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Leo ni Jumatatu tarehe 14 Julai 2025. Tumaini yetu umeamka salama na unaendelea vyema popote ulipo ulimwenguni. Katika taarifa zetu kuu za leo, moja ya habari zinazogonga vichwa vya habari ni hali ya sitofahamu inaendelea kujitokeza kati ya vikundi vya wazalendo katika sekta ya jiji la Uvira. Taarifa zinaeleza kuwa Jenerali Yakutumba pamoja na afisa mwenzake Foka Mike wameanzisha mipango ya kuratibu upya safu za wazalendo kwa lengo la kuwasilisha ripoti kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu namna ya kuwaunga mkono na kuwatambua rasmi. Hali ya sitofahamu imezidi kuleta wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Uvira, kwani wengi wao hawaungi mkono mvutano wa viongozi unaoendelea kati ya wazalendo jijini la Uvira. Katika taarifa yetu ya leo utasikia pia ujumbe maalum kutoka kwa Jenerali Meshakerat aliyewasilisha maoni yake kwa njia ya sauti na njia ya ujumbe kupitia WhatsApp akiwaalika wakazi wa Uvira kwa mshikamano. Alisema hivi, hapa tunamnukuu: Ningependa kutoa wito kwa sisi watu wa Uvira kuanzia maeneo ya chini hadi ya juu, tushirikiane na tuwe kitu kimoja, tuweke mipango kupitia mnyororo wa uongozi chini ya shina ya komandema yetu, tudhibiti hali.
Tupendane na tushikamane katika kupambana na adui. Tukifanya hivi tutapata heshima na tutaweza kukimbiza M23. Katika hali hiyo hiyo, wakazi wa Uvira wanaendelea kuishi kwa wasiwasi mkubwa kutokana na vitisho vya usalama vinavyoletwa na baadhi ya vikundi vya wazalendo vilivyojihami. Kumekuwa na milio ya risasi inayosikika mara kwa mara bila kujulikana nani anahusika, jambo linalozidisha hofu kwa wananchi. Katika taarifa hii pia utasikia mahojiano ya moja kwa moja na viongozi wa makundi ya wazalendo ambaye ameeleza kuwa hali ya mgawanyiko haikubaliki na kwamba ni lazima serikali kuu itume ujumbe rasmi ikiongozwa na waziri wa ulinzi na mshauri wa rais ili kuandaa maridhiano ya kweli kati ya wazalendo. Tunashukuru kwa uungwaji mkono kutoka kwa ndugu zetu walioko Canada, Uingereza, Australia na sehemu mbalimbali za DRC. Wanaendelea kutuchangia kwa hali na mali kupitia michango midogo midogo ya kifedha na misaada ya kijamii ili kusaidia jitihada za kizalendo. Haya ni miongoni mwa mengi utakayosikia kupitia AC Company TV, chaguo la wengi. Endelea kuwa nasi kwenye taarifa hizi, ila kabla ya kukupa habari kamili, ndugu yetu mpenzi mtazamaji, tuambie unatupata ukiwa wapi, na tuanze kupongeza ndugu zetu waliopo Kolwezi ambao hawachoki kutuandikia na kutupatia maoni yao, watu waliopo Lubumbashi, Lubero, watu wa Bunagana pia wametuandikia na kutoa salamu zao za rambirambi. Watu wa Kamituga, Bukavu, Luvungi mmeendelea kutuandikia. Tunasema basi, unapopata taarifa zetu tuandikie kwa namba zetu ambazo ziko hapo juu, utuambie unatupata ukiwa maeneo gani, mpenzi mtazamaji.
Nasema jambo,
Jambo sana ndugu journaliste.
labda ungejitambulisha kwa urefu, cheo chako, wewe ni nani?
Asante sana. Mimi ni Bia Dunia Meshaki Alexi, niko president wa IPLC FPLC, ni mouvement ya wazalendo ambayo inaongozwa na General Nyerere Bunana Eli.
Labda watazamaji wangependelea kujua kwa urefu IPLC inamaanisha nini?
IPLC ndio nasema ni Union des Patriotes, umoja wa wazalendo wa uzalendo kwa ajili ya kukomboa nchi yetu ya Kongo.
Leo napatikana mbele ya waandishi habari, labda tungependelea kujua ujumbe gani unao,
Mimi niko na ujumbe moja tu, ni ujumbe mbili. Ya kwanza tulisikia kwamba Foka Mike na Yakutumba biko na identifie kuorozosha wazalendo Rubarika na Luvungi, ila hatujui nani aliwatumana, kwa sababu tunajua ya kwamba ministère ya Defense na RAD ndio watatumana watu wa kukia kuidentifie wazalendo. Juu mouvement fulani ya wazalendo haiwezi kuya kuidentifie ingine mouvement ya wazalendo, maani batapana hata rapport ya uongo. Ndio maana sisi tunasema ya kwamba troupe zetu ambazo General Nyerere Bunana Eli anadirige na wengine ambao wenye wako makini watufate, watuunge mkono, kwa sababu ile identification wala kuorozesha wazalendo haiko munjia ya halali.
mumependelea iwe namna gani?
Sisi tunapendelea ministère ya Defense RAD ndio watumane delegation ambayo itakuya kufanya ile orozesha ya wazalendo.
Tumeona gavana Purusi ametaja jina la Foka Mike kwa delegation ambayo imetoka Kinshasa kuja kuorozesha wazalendo. Yaani nyinyi hamkubaliane na hayo?
Ndo gouverneur njo alinoma Foka Mike comme sawa ministre wake wa province wa intérieur. Foka Mike akatoka akafata akaenda mpori kwa ajili ya kukatala adui, na yeye njo mzalendo mwenye tunayua ngambo ya Walungu. Sasa mtu wa Walungu Foka Mike hawezi kia kuidentify watu wenye huko Rubarika na Luvungi kufro. Yeye kama iko na basoda aende anzie kwa basoda baki wenye biko Walungu, hapana kukianzia watoto wenye biko mfro. Meme Yakutumba iko na watoto wenye biko Baraka. Kwa nini anashindwa kuanzia Baraka, Fizi, Lweba kwenye iko akia kuanzia Luvungi?
Kwa ujumbe wako wa mwisho.
Wajumbe wangu wa mwisho ni kuambia zingine mouvement kwamba wakuwe makini. Sisi mouvement ambayo inaongozwa na Nyerere Bunana hatutahusishwa na tutaingia mwa ile orozosha ambayo Yakutumba bako nafanya na Foka Mike.
Unaweza ambia government nini? Hiyo identification.
Nitaweza no, ni mimi ni kuambia tu government ya kwamba sisi tuko chini ya madaraka ya Ministeri ya Defense Na Ministère ya Defense ndio anapaswa kutumana watu ambao watakuya kuorozesha wazalendo. Hapana sisi wazalendo tuorozeshe wengine wazalendo, hapana. Na pointi yangu ya pili ilikuwa kusema kwamba Uvira wanasema piko coordination mingi za wazalendo. Sisi kama grupe ambayo inaongozwa na General Nyerere Bunana hatuingia kimzile macoordination zote, kwa sababu wakisema mzalendo wanasema mtu ambaye anajitolea kugombania nchi yake, hawasemi Uvira, hapana. Mtu akisema kwamba tunaikala tu muhoteli tunafanya coordination ya watu wa Uvira, unaikala wapi Kilibo, unasema tunafanya coordination ya watu ya Plaine. Unaikala Lemera, unasema tunafanya coordination ya Moyen au Plateau ya Uvira. No, no, no. Tunapaswa kwanza kutumika kwa umoja, tunasikilizana na kwa upendo. Ministère ya Defense sous proposition ya RAD ndio watakuya kunome coordinateur mwenye atashimamia wazalendo mterritoire ya Uvira. Hapana seme kila mtu anaanza fanya yake coordination. Ile ni njia ya adui ya kutugawanya, kwa sababu adui iko natafuta tukikuwa vikundi mbili tukigombana sisi kwa sisi apate njia yenye atapitia ndani.
Nashukuru.
Asante ndugu journalist.
Na ni hapo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV tunafika mwisho wa taarifa hii fupi ya habari kutoka na Kalihaitu ya habari nyumbani. Umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho mpaka tamati wa habari hizi, na tukupe hongera kwa sababu hautopita video hii bila kuacha komenti yako, pia kutuma ujumbe wako au sapoti yako kwa ya hali na mali kwa uwezo ulionao kupitia namba zetu zilizoko hapo juu, kwa kupongeza na kusukuma kazi hii kwenda mbele. Uzalendo ni moyo, uzalendo ni matendo. Tukutane kwenye habari zingine hapo baadaye. Bye bye.